Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking, na leo nitawaletea upishi wa vitumbua na hayo hapo ndo mahitaji yetu. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao waweze kujifunza. Pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Tutaanza kwa hitaji letu la kwanza. Nimetumia mchele nusu kilo, nimeuroweka takriban masaa 14. Pia nitatumia tui la nazi, nitaelezea jinsi nitakavyotumia kipimo chake. Nitatumia sukari vijiko vitatu vikubwa, nitatumia tui la nazi. Hizi hapa ni chicha ambazo sijazichuja, pia nitatumia vijiko viwili, na nitatumia hiliki nusu kijiko, na pia nitatumia hamira kijiko kimoja kidogo. Na sasa twende tukaanze kusaga mchele wetu. Na sasa tutaanza kuweka mchele wetu. Jitahidi mchele uroweke si chini ya masaa 12 ili mchele wako uwe umeroana vizuri, na pia kuisaidia blender yako isiharibike kwa kusaga kitu kigumu sana. Then natumia kijiko hichi kikubwa kuweka sukari vijiko vitatu. Kama unapenda sukari nyingi zaidi utaongeza, ila kwangu mimi hii inatosha na ni size. Then tutaweka zile chicha zetu za nazi vijiko viwili. Chicha zinasaidia kwenye vitumbua vyako kuwa laini, hata vikilala bado vinakuwa vile vile laini. Na hiyo ni hiliki na kisia ni nusu kijiko. Na tutamalizia kwa kuweka hamira vijiko vyetu viwili. Alafu tutamalizia kwa hitaji letu la mwisho kwa kuweka tui. Kama mnavyoona tui halijafika juu, lipo nusu ya mchele, na hapa ndo inavyotakiwa tui lako lifike. Usiweke tui mpaka juu, vitumbua vyako havitakuwa vizuri na then vitakupa shida wakati wa kuvigeuza. Lakini kwanza kabla ya yote, jitahidi kutumia kitu ili uhakikishe tui lako limefika chini kama hivyo. Na ukitumia kitu kudidimiza kama hivyo, unaona sasa kuwa tui lako tayari limeshafika juu. Usianze kwa moja kwa moja kuweka tui mpaka juu. Eka nusu, na endapo utatumia kitu kama hivyo kudidimiza, basi litajipandisha wenyewe juu hivyo kama mnavyoona. Na sasa tutaanza kusaga mchele wetu. Na sasa tumesaga kwa takriban dakika 6. Nilikuwa nasaga huku nastopisha kwa ajili ya blender isije ikaungua, na huwapa ndo uzito unaotakiwa uwe wa vitumbua. Ndani kuna kichenga cha mbali, na hapa ndo mwisho wa blender yangu kusaga. Hata nikiendelea tena kusaga hautasagika tena zaidi ya hapa. Kwa hiyo tutamimina katika bakuli na tuuache uumuke ili tukachome vitumbua vyetu. Sasa hivi kama mnavyoona unga wetu umeshaumuka, tutauchanganya. Hakikisha unakoroga mpaka chini ili unga wako uweze kuchanganyika, na huu ndio uzito wako unaotakiwa uwe. Pia katika kuchoma vitumbua utahitaji uwe na pan kama hiyo hapo na mafuta. Nitatumia kila kichumba kimoja, nitaweka mafuta kijiko kimoja. Yatakuwa ndo mafuta hayo hayo, sitaongeza tena mpaka kitumbua changu kitaiva. Na pia unatakiwa uwe na kijiti kama hichi hapa, au kijiko ama kitu chochote kile kitakacho kupa wepesi katika kuberuza vitumbua vyako. Na sasa tutaanza kuweka ule mchanganyiko wetu wa unga, mchanganyiko wetu wa mchele. Taweka kijiko kimoja, itakuwa ndo size.
Utakiacha vitumbua vyako vijipike kwa takriban dakika 2, inategemea na moto utakaoweka. Na hapo tayari sasa tutaberuza vitumbua vyetu. Na jitahidi unapoberuza kitumbua chako hakikisha unagusa ile ngozi ya chini ili kitumbua chako kiberuzike vizuri. Usiguse humu pembeni. Utakapogusa humu pembeni alafu ukaberuza kitakupa shida wakati wa kuberuza. Ila hakikisha hichi kijiti chako unakipitisha mpaka chini, then ndo uanze kuberuza kitumbua chako kama hivyo mnavyoona. Na ukihisi imeganda vichembe chembe kama hivi, itahitaji uwe na kitambaa ama tishu ya kuweza kufuta vitumbua vyako. Huku pembeni moto ni mdogo, hapa katikati moto ni mkubwa. Kwa huku tutaviacha kwanza vijishike vizuri. Usifanye haraka kuviberuza vitumbua vyako, subiria mpaka vijishike, then ndo uberuze vitumbua vyako. Na hapo sasa kama mnavyoona hapa katikati moto ulikuwa ni mwingi, kwa hiyo kilikuwa hicho hapo kipo tayari, na hivi huko vingine ni bado. Kwa hiyo utakuwa unaberuza kama hivyo ili kuangalia kipi tayari na kipi bado. Sikuongeza tena mafuta mengine zaidi ya yale pale ya kwanza tu. Kama utakuwa unapenda mafuta zaidi, basi utaongeza mafuta zaidi. Na pia kama utakuwa unahitaji rangi ipige zaidi ya hapa, basi unaweza ukakiacha zaidi, ila kwangu mimi hapa rangi ilikuwa inatosha. Nitamalizia vitumbua vingine vyote, then nitaenda kuwaonesha ni vipi muonekano wake wa ndani na ulaini wake upoje. Na hapo sasa kama mnavyoona vitumbua vyetu vimemaliza vyote. Nitawaonesha ndani kipoje. Kama mnavyokiona kipo laini. Nitakata niwaoneshe ndani, na huu ndo muonekano wake wa ndani. Ni vilaini sana, na hata ukiviweka mpaka kesho, basi ukija ukivila pia ni viko hivi hivi vilaini, havina mafuta mengi, na pia ladha yake ni tamu. Natumai utajaribu hii recipe, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao waweze kujifunza. Pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Asanteni, bye.